Watasikia lakini hawataelewa. Watu wa siku za mwisho wataona lakini hawatatambua mambo yenyewe iko inafanyika leo huko Los Angeles, vyenyewe vilifanyika huko Marekani, walifanya kama ni nini ujuzi kama uchaguzi wa maanake wenyewe watachagua ngambo za Mungu na wengine walizarau neno la Mungu huko. Angalia jinsi mambo inafanyika huko. Marekani njo nchi yenye nguvu duniani, lakini moto inaishinda kuzimisha, na kwa wakati wa Mungu itazimika, lakini inawapatia cha mtema kuni. Ile kwenye walikuwa nafanyia zile michezo, zile fasi zimelungula. Na sasa sijue kama wale wenyewe walifanya ile black, wenyewe walifanya ile nani, hakutakosa wenyewe walienda mwabali huko, wenyewe walishakufa kama 30, sijui ni ngapi, lakini Mungu anaendelea kuhubiri watu kwa shindo kubwa, kwa matendo makubwa ambayo inapitikana duniani leo. Kama ni mvula inahubiri, kama ni siku za mwisho. Kama ni tetemeko la nchi linahubiri, kama ni siku za mwisho. Kama ni magonjwa inahubiri, kama ni siku za mwisho. Kama ni moto inahubiri, kama ni siku za mwisho. Mambo mengi na wanyama watahubiri kama ni siku za mwisho. Ndege na miti watahubiri kama ni siku za mwisho. Watu hawaelewi. Miti mpepeo iko inairusha kabisa, inaanguka, inakata umeme na mengine. Vita njoo usiseme, inaonyesha kama ni siku za mwisho. Lakini watu hawapendi kutafuta mambo ya ulimwengu, hawapendi kutafuta ufalme wa Mungu, wanatafuta tu mambo ya ulimwengu. Ya ulimwengu, ulimwengu itapita, lakini neno la Mungu linadumu milele. Watu wanabadilisha materme ama majina ya zambi, lakini zambi ni ile ile. Wanafanya ile ile zambi, lakini wanaibadilishia jina. Ila Biblia yenyewe ilisema inakataa, inakataa. Hata nabii ainuke namna gani, afanye nini, hatabadilisha Biblia. Hata mhubiri ahubiri namna gani, aimbe namna gani, hatabadilisha Biblia. Biblia ni ile ile. Mapambo Biblia inakataza, lakini tunaishi siku ambazo makanisa mapambo hawaikemee kabisa. Inabidi tu ukitoa sadaka unaleta faranga, wewe ndio unakuwa rafiki ya watumishi fulani ambao wanapenda ule mwenye anatoaka, na ule mwenye anatoaka ndio wanatembeleaka ule kwake, ndio wanajua huyu ndio anapanaka chai ya maziwa. Ule mwenye hana chai hata onaka wakuya kumsalimia. Na ni Mkristo mzuri, kila siku anafika kukanisa kwa sana na anatoka ukanisa hakosake maombi, lakini kwa sababu hana ile ya kusukuma gari, hana ile yani tike ya kurudisha mtumishi, hata ona wa kumsalimia. Lakini wale ambao wanasalimiwa ni wale wenye unamtembelea, anakupatia chai na mkate, anakupatia na tike ya kurudia nyumbani. Kule utakuwa na juhudi. Ule mwenyewe unatembelea, ulifika kwake mara moja, ukaona wapi yeye ndio anahitaji kwako, na mgule na katika. Tunaenda wapi? Tuhubiri watu Injili, waache zambi, watubu zambi. Yesu yuko karibu. Kila mtu ajichunguze, na mtu anafanyaka zambi na anajua hii ni zambi, anafanyaka makosa na anajua hii ni makosa, lakini kutokutubu ni hiyo nayo ni shida kubwa, na Mungu anataka tujitayarishe kwa ujio wa Yesu Kristo. Na ndio maana Biblia inasema, na mtakatifu nazidi kujitakasa, na mchafu nazidi kuchafuka. Haitoshi, Injili inahubiriwa, watu wanaingia kanisani, lakini walio wengi hawapendi kuacha tabia zao. Wakiwa kanisani Wakristo wazuri, wakitoka nje wanarudia mwa ile tabia. Mungu abariki neno hili ndogo na tubariki sisi sote ambao tumelisikia, na tunaenda kuomba ili Mungu mwenyewe aweze kufanya yale yote ambayo anahitaji kwa maisha yetu, ya kubadilisha watu, kuwaongezea imani kwa safari ya kwenda mbinguni, ili waweze kushinda vishawishi vya dunia. Tuweze kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote yatatufuata. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunashukuru kwa neno hili fupi ambayo tunaomba. Tunaomba Bwana uende kubariki kila mtu ambaye ameisikia, Aweze kujua na kutambua kama duniani tumekuja kutayarisha kwenye kutenda kuishi milele. Kila mmoja ajiweke tayari, kwa sababu hatujui siku wala saa ya ujio wako Bwana. Ukumbuke wale wote ambao wanaweza kutenda kama vile Mungu unavyotaka. Tunapoomba tunajua Mungu anasikia na utatenda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amena. Tuna msimamizi aendeleshe.
Amen. Yeah. Nashukuru sana na tunashukuru sote kwa kuwa Mungu ni mweza yote kwa neno lake. Nadhani pastor amefika na.